Najua ushirikishaji. Asante sana. Asante. Na vipi? Vipi hali mkurugenzi? Asante. Hali. Vipi? Karibu sana.
Lakini leo hao samaki wametoweka, hawapo. Sato hakuna, Sangala haonekani. Sio tu Tanganyika, maziwa yetu yote makubwa manne hayana samaki. Sasa Watanzania kwa sababu tunapenda kupakana mafuta, kuzungushana stori za siasa. Unajua, mimi nataka nikwambieni Mheshimiwa Waziri, ukienda China wanafunga maziwa yao miaka 10. Na watu wakifuata sheria hawaendi ziwani. Miaka 10 ziwa linafunguliwa, mnaendelea na maisha. Hapa sisi, Mheshimiwa Waziri, kama kweli kabisa tunataka tusolve hili tatizo, maziwa yetu yote haya yakifungwa miaka 5.
Kutokana na kushuka huko kwa samaki wanaopatikana katika ziwa Tanganyika, wizara imelazimika kuchukua hatua mbalimbali. Hatua kwanza iliyochukuliwa ni kuimarisha utafiti ili kujua hali halisi ya wingi wa mtawanyiko na mtawanyiko wa samaki katika ziwa na hivyo kuweka mikakati ya usimamizi. Lakini hatua ya pili iliyochukuliwa ni kuimarisha usimamizi wa sheria za uvuvi, kanuni na kutoa miongozo mbalimbali juu ya usimamizi wa rasilimali hizi. Tatu, hatua iliyochukuliwa ni kusimamia maeneo ya mazalia na makulia ya samaki na kuyatangaza kwenye gazeti ya serikali ili yaweze kuhifadhiwa. Lakini pia tumetoa elimu kwa jamii kuhusu uvuvi endelevu.
Ambazo zinahusiana na uvuvi zinatumika kwa uendelevu kuhakikisha kwamba rasilimali zinazopatikana basi zinanufaisha nchi zote hizi nne. Kwa hiyo utaona sasa, kwa sababu zote hizi tulikuwa tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba ziwa letu linatunufaisha. Sasa basi utaona pamoja na mikataba hiyo, pamoja na juhudi za kimataifa, lakini sasa kwa miaka ya karibuni tumesikia katika wasio uliopita takwimu zinaonyesha kabisa kwamba rasilimali ambazo tunatoa kwenye ziwa la Tanganyika zimekuwa zikipungua na hata wavuvi wenyewe wamekuwa wakilalamika. Sasa basi nchi hizi nne ziliona ipo haja sasa ya kuja na mkataba huu mdogo wa kuhakikisha kwamba basi wanaongezea nguvu zile juhudi zote ambazo zimekuwa zikifanywa kuanzia juhudi za kimataifa, lakini mpaka kwenye ngazi za nchi moja moja.
Kama ambavyo mwanzo wa waheshimiwa wabunge wote wa mkoa wa Kigoma na Katavi, Rukwa walikaa pamoja mkashirikiana na wakasema tunakupa nafasi tuelimishe zaidi, na umefanya kazi hiyo nzuri. Sasa tunakwenda mwisho kumalizia kazi ambayo umeianza vizuri. Sisi mkoa wa Kigoma tunaendelea kukushukuru na yale maelekezo yako ya wizara, ushauri wako tutausimamia.
Ya kukaa bila kwenda kuvua visamaki vile vidogo vidogo, waweze kujipanga kuandaa kulima bustani. Wananchi wetu tutawaelimisha. Na bahati nzuri, Mheshimiwa Waziri, wananchi wa mkoa wa Kigoma ni wakulima wazuri sana. Lakini ombi lingine, tuombe wilaya zile ambazo hazipakani na ziwa, kwa mfano Kasulu, Kibondo na Kakonko, tuweze kupatiwa mabwawa. Na kwa mfano katika wilaya ya Kasulu hata Kibondo kuna mto Malagarasi. Mto Malagarasi umezunguka karibia mkoa mzima. Kwa hiyo tutumie yale maji kutoka kwenye mito ile mikubwa kwenda kutengeneza mabwawa, ili wakati tunapokuwa tumefunga ziwa letu, mabwawa yaweze kuzalisha samaki, yaweze kuendelea kulisha wananchi wetu katika wilaya husika.
Ni kujenga uelewa wa pamoja wa kwenda kutekeleza itifaki tuliyoisaini kama taifa na wenzetu majirani zetu ambao tunashiriki nao kumiliki ziwa Tanganyika, kwa maana nchi ya Kongo, nchi ya Burundi na nchi ya Zambia. Nitoe shukrani kwa waheshimiwa wabunge kwamba jambo hili tulipolizungumza mara ya kwanza kule Dodoma katika mkutano mkubwa tuliofanya mwezi wa 5 mwaka jana, hakuna aliyepinga, wote waliunga mkono. Namna ambayo waliiomba ilikuwa ni kuomba ushirikishaji.
zaidi, na vile vile kuona namna tunaweza kupata mambo mbadala yatakayowasaidia wananchi kipindi ambapo shughuli hizi zitakuwa tumezipumzisha katika ziwa letu, Ziwa Tanganyika. Nataka niseme tu kwamba huu ni mwanzo mwema na ni mwanzo mzuri. Kule baharini tulikwisha kuanza shughuli hizi za kufunga baadhi ya maeneo yetu. Miamba inayozalisha pweza ziwa katika bahari ya Hindi kuanzia Mtwara mpaka Tanga tulikubaliana kuwa tunaifunga. Hapo mwanzo upatikanaji wa zao hili la pweza ulikuwa ni mdogo sana. Tukatoa elimu na hatimaye tulielewana, na baada ya kuelewana hivi sasa miamba eneo la Kilwa, eneo la Lindi, eneo la Mafia, eneo la Pangani na kwingineko katika ukanda wa bahari tumekuwa tukiyafunga miamba ile, na ushahidi unaonesha siku miamba inapofunguliwa zaidi ya tani 30, 40 mpaka 50 za zao la pweza kupatikana, mpaka tani 100 zinafika. Hii imepelekea watu kufurahia sana hali hiyo, na wanatoka Watanzania kutoka pande zote kwenda kuvuna kwa pamoja kwa utaratibu ambao vijiji na maeneo yale yamejiwekea, huongeza kipato cha wananchi, lakini vile vile huongeza pato la halmashauri zetu, na kwa msingi huo huongeza pato la taifa letu, lakini kubwa zaidi ulinzi na uendelevu wa rasilimali zetu. Kwa hivyo huo ni mfano mzuri na ni mfano bora tunaotekeleza ndani ya taifa letu sisi wenyewe. Nataka niwahakikishie waheshimiwa wabunge, waheshimiwa madiwani na viongozi na wananchi wa mkoa wa Kigoma, Katavi na Rukwa, hamtakuwa ninyi wa mwanzo kwamba jambo hili tumelianzisha hapa na hakuna mahala pengine katika taifa tunapofanya kitu cha namna hii. Nataka niwahakikishie tayari tunao mfano bora kabisa katika eneo hilo la baharini ambapo shirika la WWF limekuwa ndio wenzetu tunaotekeleza nao mkakati huo wa ulinzi wa rasilimali na uendelevu wa rasilimali za taifa letu. Na tukifanikiwa kujenga msingi huu imara na watu wakaelewa, tutaieneza sayansi hii na katika maji mengine ya taifa letu ikiwemo Ziwa Victoria, Ziwa Nyasa, Ziwa Rukwa na kwingineko. Nataka niwahakikishieni hata mabwawa baadhi, mathalan bwawa la Mtera wamekuwa wakifanya hivi, bwawa ambalo ni mwingiliano baina ya mkoa wa Iringa, mkoa wa Dodoma, zile halmashauri zimekuwa zikifanya utaratibu huu mara baada ya kugundua ya kwamba pasipo kufanya hivyo wananchi wamekuwa wanaendelea kuwa katika hali ya kipato duni, wanatumia nguvu kubwa kwenye kuvuna, kutafuta uvunaji, na wanachokipata ni kidogo. Kwa hivyo kumbe ni kufanya subira ya muda mfupi sana, na baadaye unakwenda kuvuna kilicho kikubwa na kufanya faida endelevu ya zile rasilimali. Naomba jambo hili tulianze, na nataka niwahakikishieni mifano mingine mnayo humu humu katika Ziwa Tanganyika. Ukienda leo katika maeneo yaliyohifadhiwa kwenye Ziwa Tanganyika, naomba nichukue fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza sana wadau wetu The Nature Conservancy, kwa maana TNC na Tuungane. Nimeshuhudia mimi mwenyewe Kazi nzuri wanayoifanya katika eneo la Uvinza kule Gombe mpaka unakuja Mwebozi, maeneo ya Buhingu, maeneo ya Mgambo mpaka huko Karia. Maboya walioyaweka katika maeneo ambayo ni ya mazalia ya samaki hivi sasa ndio maeneo yanayotoa mazao kwa wingi sana. Kwa hivyo ni elimu inayopaswa kueleweka kwa Watanzania tu. Kumbe tukihifadhi tutapata ziada, na hata baadhi ya mambo tutayaepuka kukimbizana, kwa sababu tutakuwa na mazao ya kutosha sana. Kwa mfano Ziwa Victoria, maeneo yaliyohifadhiwa kama Rubondo pale Chato, Saa Nane, haya maeneo yaliyohifadhiwa ndiyo maeneo yenye samaki wengi na wakubwa sana. Kwa hivyo kumbe tunayo tayari mifano hai ya faida za uhifadhi, ya faida ya upumzishaji wa maeneo yetu ya mazalia ya samaki na maeneo yetu ya maziwa yote. Kwa hivyo ninataka tu niseme kwamba tunaelekea katika kutekeleza jambo hili na serikali tumejipanga vyema. Tunataka tu wadau wote tusimame imara, faida itaonekana, na kama vile ambavyo imekwisha kusemwa na baadhi ya wasemaji, jambo hili litakuwa ni endelevu. Taasisi yetu ya mamlaka ya Lake Tanganyika imejipanga kufanya ndani ya miaka 3, kisha kufanya tathmini. Ile tathmini itatuambia tuendelee ama tusiendelee. Lakini sisi kama Watanzania tukishaianza hiyo mila hatutarudi nyuma, tutasonga mbele kwa ajili ya uendelevu wa rasilimali. Yako mambo unapaswa binadamu usimamiwe, na yako mambo upaswi usimamiwe, unatakiwa ujisimamie wewe mwenyewe, kwa sababu ni mambo yanayokupa faida wewe mwenyewe. Sasa zimeelezwa takwimu hapa na mkurugenzi wa uvuvi. Hicho kipindi ambacho tunakwenda kupumzisha hicho kipindi ambacho tunakwenda kupumzisha ziwa maarufu kama kirimia, tunakuwa na utaratibu, samaki anajificha kwa sababu ya ubaridi mkali unaopatikana katika maji. Kwa hiyo wanafanya hibernation. Kwa hivyo hata wavuvi wanaokwenda kuvua hupata kidogo sana nyamnyam, ni samaki vichanga huwa wanavipata, na ndivyo maana yake wengi katika wavuvi hata huamua kupaki vyombo vyao, maana hawana wanachokipata, na takwimu zimeonyesha wazi. Sasa wabunge walikuja na hoja ya kutafutiwa mbadala. Ni ukweli tumejipanga, si serikali, lakini vile vile ninaendelea kuwashukuru tena The Nature Conservancy, wadau wetu, na wenyewe wanatuunga mkono ya kwamba tutakuwa.